Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, mimi napenda nikupe hongera kwa kuweza kufika 2022, na leo ikiwa ni Januari 1, 2022, basi nasema happy new year kwa leo Januari 2022 tarehe 1. Jina langu ni Jepson Paul na karibu katika channel ya Jepson Paul TV. Kama basi wewe ni mgeni kwa siku ya leo, basi naomba uweze kusubscribe. Kama sio mgeni, najua umesha subscribe, basi tunatoa shukrani kubwa zako kwa ajili yetu. Sasa leo tupo na magazeti ikiwa ni Januari 1, 2022, ni mwasaa tena mzuri wa kuweza kupitia magazeti tuweze kuona vichwa gani ambavyo vimegonga, habari gani zimegonga vichwa siku ya leo. Na bila kupoteza muda, basi ningependa tuweze kuanza na gazeti la The Champions michezo hii ambayo inasema Nkane Sure Boy wapangua kikosi cha Yanga. Nabi sasa ashindwe yeye tu. Happy New Year. Mukoko napitia magumu Yanga. Chama Simba Sport mambo safi. Happy New Year. Simba vs Azam mwendo wa heshima, ajibu out. Mwanaspoti inasema Yanga yafunga hesabu kibabe 2022, Mayele Morocco wanajipigia Aucho ala Nkane bado saa. Mtajua hamjui. Pablo ana zawadi yenu huyo, ajibu mapema tu. Mwaka mpya moto ule ule championship. Beti upige hela kama jana. Basi pia katika gazeti la Uhuru inasema mwaka wa uchumi 2022, mke atuhumiwa kumuua mumewe kwa moto wa petroli. Majaliwa asema Tanzania iko mikononi mwa Mungu. Dr. Mwinyi awaita diaspora kujenga uchumi wa Zanzibar. Gazeti la Nipashe linasema Diamond Harmonize watunishiana misuli, hoja saba za Samia mwaka mpya, matarajio mapya mwaka 2022, adaiwa kumuua mumewe kwa maji moto na petroli. Gazeti la Jamvi la Habari linasema Rais Samia mwaka 2021 haukuwa tambalale. Mafanikio mwaka 2021 matano yameorodheshwa hapo. Gazeti la Jamvi la Habari. Na mwaka gazeti la Mwananchi linasema Rais Samia ataja manne muhimu mwaka 2022, matamanio yao 2022. Hapa kuna picha ya katiba mpya ya, kuna picha mbalimbali na wataka nchi isiogope fursa za kukopa kukuza uchumi. Gazeti la Raia Mwema nasema mtajibu Ndugai, mashambulizi yaendelea kila kona. Samia 2022 ugumu wa maisha kuondoka. Tundu Lissu miradi mikubwa iangaliwe upya. Gazeti la Zanzibar Leo nasema abainisha mafanikio changamoto 2021 na sekta ya ushirika yapiga hatua. Gazeti la Zanzibar Leo michezo nasema Janza Julio wapewa mikoba ya Morocco na Mungo. The Royal Tour watu wa shughuli watangaza utalii.